Kuna hii playlist ambayo anasikiliza kiongozi wa Marekani, nazungumzia makamu wa rais, huyu si mwingine bali ni Kamala Harris. So ameitoa playlist yake na tunafahamu viongozi mbalimbali huwa wanatoa playlist wakiwemo Obama na wengineo. Sasa yeye ametoa playlist yake na inapatikana kwenye Spotify. Sasa kwa mjibu wa mtangazaji maarufu kabisa ambaye pia ni mfuatiliaji wa masuala ya kiburudani Sky Tanzania, yeye pia amesanuka na kupata playlist hii, ambapo kupitia ukurasa wake Instagram yeye ameshare na kusema haya, playlist ya Kamala Harris hiyo hapo inapatikana Spotify. Hongera sana kwa wasanii wa Bongo walioingia humu. So ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea kuhusiana na hiyo playlist. Sasa bwana, walioingia humu ndani ni wengi kweli kweli kutoka hapa Tanzania. Harmonize akiongoza. Ameingia namba ngapi? Naomba nianze kutajia playlist kama ilivyo kuanzia namba 25 mpaka namba 1, na utaona Watanzania ambao wameingia humu ndani. Tukianza na namba 25 ni Baba J Lumumba. Kumbuka hii ni playlist nzima ambayo anaisikiliza Afrika hapa bara lote. So naomba nikutajie kama nilivyoanza na huyo namba 25. Namba 24 ni Mensa, inaitwa Fat Love Song. Namba 23 Mtanzania huyo hapa Mario featuring Aba, ngoma inaitwa Lonely. Alafu kuna Cool Guy Pro namba 22 inaitwa Cherry, nyimbo yake. Kuna hii hapa 21 ni Kuam Egwin na Rotim Cryptocurrency. Alafu kuna namba 20 ni Chef 187 featuring Blake Nobody. Alafu namba 19 Mtanzania pia Darasa featuring Bien wa Kenya, ngoma inaitwa Nobody, of course inafanya vizuri. Namba 18 Mtanzania pia Platform kaingia undani, Platform TZ featuring Mario, ngoma inaitwa Fall. Namba 17 ni Sarkodie featuring Black Sherif, inaitwa Countryside hiyo ngoma. Namba 16 Mtanzania pia kaingia hapa ni Mbosso featuring marehemu Costa Titch and Alpha Cat, ngoma inaitwa Shetani. Namba 15 Mtanzania tena huyu ni Jay Melody, ngoma yake inaitwa Sawa. Namba 14 Mtanzania tena jamani, Ali Kiba, ngoma yake inaitwa Mahaba. Namba 13 huyu hapa ni Yo Maps, ngoma yake inaitwa Aware. Namba 12 Mtanzania Zuchu, ngoma yake Utaniua. Haya, tunaendelea na playlist hiyo ya Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani. Haya, namba 11 ni Jux Mario pamoja na Papi Cooper and Tony Duado, ngoma inaitwa Kiss ama ile Nice Kiss. Namba 10 ni Black Sherif tena ameingia, ngoma yake ya Kwaku the Traveler. Namba 9 ni Chile One, Mr Zambia, ngoma yake inaitwa I Love You. Namba 8 ni Harmonize, bwana Mtanzania huyu sasa kaingia kwenye top 10. Harmonize ngoma yake ambayo inafanya poa sasa hivi kwa kweli imemfikia makamu wa rais wa Marekani. Huyu si mwingine bali ni Kamala Harris. Ngoma gani hiyo mabibi kwa mabwana? Ngoma ya Harmonize iliyobahatika kuingia kwenye top 10 ya ngoma ama nyimbo ambazo anasikiliza makamu wa rais wa taifa la Marekani, yani msaidizi wa Joe Biden, rais wa Marekani, ni Single Again. Bwana, kweli ngoma imetoboa, ngoma imeenda mjini mpaka imefika huku kwa huyu wa kuitwa Kamala Harris. Haya, namba 7 ni Ria Boss, ngoma inaitwa Call Up. Alafu namba 6 ni Mall inaitwa Ghana Bob. Namba 5 ni Herman Swed, ngoma yake inaitwa Kumbaya. Alafu namba 4 ni Amarai, ngoma yake ya Reckless and Sweet. Alafu namba 3 ni Tinia, ngoma yake inaitwa Pretty Kind. Namba 2 ni Moses Sami, ngoma yake ni Me in 20 Years. Alafu All My Cousins, ngoma yake ya Act a Fool. So hizo ndio ngoma 25 ambazo ziko kwenye playlist ya huyu kiongozi mkubwa kabisa wa taifa la Marekani, na tunafahamu kabisa ana ziara yake kwenye mataifa ya Afrika na Tanzania pia itakuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo atayatembelea. So nikasema sio vibaya nikusogezea hii story uweze kujionea na wewe mambo ambayo yanaendelea mjini, ufahamu pia kuhusiana na hii playlist. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mzigo umetoka, nimekusogezea kama ulivyo pasina kupepesa macho. Humu ndani hatujaona mastaa wengine ikiwemo star mkubwa kabisa wa Bongo Flava Diamond Platnumz hayupo kwenye hii playlist. Wapo wengine tu ambao nimekutajia hapa, lakini pia Rayvanny hayumo ndani hapa. Nazungumzia wale ambao wanashika nafasi za juu sana, ma A-list ambao hawamo kwenye hii top 25. Lakini pia mwingine ambaye hayumo ni pamoja na Nandy, pia hayupo. Tunafahamu ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wako top, naye pia hayupo kwenye hii playlist ambayo imeweza kutolewa. Lakini pia kuna wengine ambao wanafanya vizuri pia, lakini pia sijaona wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya hip hop kwa wingi zaidi ya Darasa ndo tumemwona humu ndani, ambapo ngoma yake ambayo amemshirikisha Bien wa Kenya Nobody pia imo ndani. Lakini ukifuatilia kwa tathmini ya haraka haraka unaweza ukaona ngoma nyingi ambazo anazisikiliza huyu madam ni ngoma ambazo kwa kweli zile ambazo sio za vurugu vurugu sana, zenye utulivu fulani sana. Lakini ukiangalia pia kuna hata zile ambazo zina vibe kidogo, kwa mfano Nice Jux miongoni mwa ngoma pia ambazo zilifanya vizuri, na ukifuatilia kiukweli anasikiliza ngoma ambazo zimeenda Mjini, yani ambazo zimepata trend kubwa sana, na ndio maana unaweza kuona ngoma nyingi zilizomo humo ndani ni zile ambazo zile hit ama zilipata nafasi ya kwenda mjini sana sana. Ndio maana unaona kuna ngoma kama ya Nobody ambayo imeenda sana mjini, hiyo ya kwa Kidarasa sasa hivi inasikizwa sana kwenye TikTok. Mbosso Shetani tunafahamu ilienda mjini sana. Jay Melody sawa, nadhani pia imepigwa na upepo wa ngoma kama Nakupenda zile ambazo zilitoa, ukifuatilia imekuwa ikitoa series ya mziki wa namna hiyo, na ndio maana pia imeingia katika mzunguko. Mahaba ya Alikiba tunafahamu mapokezi yake mpaka makeup ikazua maswali mengi, utata mwingi sana, Alikiba makeup kapaka wapi na nini, ehe, tunakumbuka. Lakini pia Utaniua ya Zuchu ipata nafasi sana kutrend. La ngoma nyingine ambayo imetrend sana humo ni Jux Mario Papi Cooper pamoja na Tony Duardo. Ukitaja ngoma ya Jux ambayo kiukweli imewahi kwenda duniani ikapata nafasi kubwa sana na kila mmoja akaiongelea, basi ni pamoja na Nice, Kisi Mwa Kisi Mwa ili kwenda sana mjini na ilipata nafasi kubwa kinoma noma. Single Again ndo habari ya mjini, na tayari Harmonize katoa video yake na tayari ipata mapokezi makubwa sana. Na ukitaka kujua kwamba kweli kwa nini ameichagua hii ngoma na imepanda juu, TikTok peke yake tu tayari ina video zaidi ya 600,000, yani watu ambao wametengeneza challenge zaidi ya 600,000. Eh bwana, sio jambo dogo. Harmonize kavunja rekodi kibongobongo hapa kwa kupata video zaidi ya 600,000 ambazo zinatembea huko TikTok. Ana post challenge mpaka da, sio poa. Lakini pia hata watu mbalimbali wanatamani hata kufanya remix na Harmonize kutokana na namna ambavyo amefanya vizuri kinoma noma kwenye hicho kibao cha kinachofahamika kama Single Again. So hiyo ndo playlist, nikasema sio vibaya nikusogezee uweze kujionea. Hongera sana kwa kweli kwa wasanii hao ambao wamebahatika kuingia kwenye hii playlist nzito kubwa ya mtu mzito, kwa sababu sio kitu kidogo kusikilizwa na makamu wa rais wa taifa la Marekani Kamala Harris, msaidizi wa Joe Biden. Tunapozungumzia Marekani ni taifa namba moja kwa utajiri, lakini pia taifa namba moja lenye nguvu zaidi duniani, kisha mengine yanafuata. So ni kitu kikubwa sana. Pongezi kwa wasanii wa Tanzania, ngoma zetu zinatembea, ngoma zetu zinaenda mjini, ni heshima kubwa sana, kwa sababu kuna wasanii ambao pengine hukutarajia kama ungewasikia, lakini wamo humu ndani. So ni kitu kikubwa sana, na inawezekana kuna wasanii fulani uliowafikiria kama watakuwemo, lakini hawamo. So unaweza ukaona kwamba muziki wetu sasa hivi unasambaa, muziki wetu sasa hivi unachukua nafasi kubwa sana na unapiga hatua kubwa sana, si kwamba watu fulani tu, hapana, bali hata watu wa chini, ili mradi watoe kitu kizuri sana. So kama wewe ni msanii, piga kazi kwa wingi. Kama wewe ni mdau wa muziki, endelea kusupport wasanii, wape nguvu, waendelee kwenda mbali zaidi, kwa sababu ndio hivyo muziki wetu unapenya mdogo mdogo pasi na mashaka yoyote. E bwana, hii ni Msasa Online, kazi yetu ni kutusogezea stories zote tamu ambazo zina trend mjini. Subscribe hapo, kaa karibu na sisi saa 24. Msasa kisasa zaidi. Bye.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.